Ametetea uamuzi wake wa kupiga kura ya ndio kupitisha mswada wa fedha katika awamu ya pili, akisema kwamba uamuzi huu utasaidia serikali katika ukusanyaji wa ushuru na vilevile kusaidia kukamilisha miradi ya maendeleo. Kwa upande wake, gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya pia amelalamika kuhusu mswada huu akisema kwamba utawaumiza Wakenya ambao wanateseka kwa sasa.
Every Sunday na Pastor Maina of this meeting.
Hisia mseto zinaendelea kutolewa na viongozi mbalimbali kuhusu suala tata la mswada wa fedha ambao umevutia kauli kali kutoka kwa vijana. Mbunge wa Navakholo Emmanuel Wangwe ametetea uamuzi wake wa kupiga kura ya ndio kupitisha mswada wa fedha na kusisitiza kwamba sababu kuu ya kufanya hivyo ni kusaidia serikali kufanikisha maendeleo.
I voted yes because of C41. Hiyo barabara tu. And I want to say this with all my eyes up, because I met the president.
Ile tax iko saa hii, pengine watu wengi sana hawataisikia vile walisikia last year. And that's why I want to encourage you. Our president is a bold man. He makes tough decisions.
Viongozi wengine kama Gavana George Natembeya walitofautiana na mswada huo wakisema kwamba mswada huo utawaumiza vibaya Wakenya.
Hiyo ofisi kubwa utakujanga na gari mali unashuka kuna carpet hapo. Inaenda mpaka kwa kiti. Ikitoka kwa kiti narudi kwa gari. Usipochunga utakuwa tuna nchi yako kwa kichwa na ground sio nchi yako. Watu wanakudanganya tu vile mambo iko mazuri. President arun ya platform ya hustler. Mtu maskini ya chini. Kweli kweli mtaka kuniambia kweli president anaweza kuamuka yeye mwenyewe Ruto ambaye mnajua aweke ushuru kwa mkate?
Wakazi wa kaunti ya Kiambu nao wameghadhabishwa na viongozi hasa wa kutoka eneo la Mlima Kenya kwa kupitisha mswada huo. Sasa baadhi ya wakazi wanataka mswada wenyewe usimamishwe kwa sasa ili wananchi wahusishwe vikamilifu.
Kama ni ile serikali kuu waweze kuketi chini na hawa waandamanaji ili zile vipengee zinapoleta shida waweze kuongea na hawa watu na waweze kufanya tuwe na ile tunaita win-win solution.
Kwingineko, viongozi wa mrengo wa Azimio la Umoja wanasema kwamba tayari wamewasilisha mapendekezo yao wakitaka mswada wa fedha ufanyiwe marekebisho, ila wameshauriwa kusubiri mwelekeo baada ya siku ya Jumanne.
Our view, the finance bill was flawed beyond redemption. The flaws in the finance bill were incurable in the manner that the Finance Committee and the Kenya Kwanza Parliamentary Group attempted to do.
Naye mwandani wa Rais William Ruto Farouk Kibet anasema kwamba ujenzi wa taifa utagharimu kila Mkenya na hivyo basi ukusanyaji wa fedha kupitia mswada wa fedha utasaidia serikali ya Kenya Kwanza.
So wakati unaposimama ukiwa kiongozi, uweze kujali Wakenya wengine. Hii maneno yetu ya bill, rais wetu ni mtu ambaye anajali maslahi ya Wakenya. Sio mtu tu atapitisha maneno ya kuumiza Wakenya. So mimi
Maandamano ya kupinga mswada huo unatarajiwa kufanyika siku ya Jumanne mbele ya majengo ya bunge.